To say, Lord, from the start, thank you for breaking through my heart. Thank you for tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy, and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus. Nobody thrills me like you do. Oh, nobody fills my heart like Jesus. Nobody, Lord, but you.
Na fundisho letu kwa mchana wa leo, na mada ya fundisho letu tutaisoma kwenye kitabu cha Daniel sura zake 2 na fungu la 44.
Danieli 2:44.
Ndio.
Biblia inasema hivi: na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao
Atausimamisha.
Atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataichiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele.
Kama vile mwongozi ametoka kusema, kila mtu awe karibu kwa kusikia fundisho hili. Pia chukua Biblia tuende moja kwa moja kwa kujua habari hizi. Mada inasema kwamba na katika siku za wafalme huo Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Ni kusema kwamba Mungu wa mbinguni ambaye anapenda ulimwengu aliandika maandiko matakatifu kusudi aweze kutuongoza, na tunaposimama ili tuweze kujifunza maandiko matakatifu, ni vile Mungu alipenda ili watu wajifunze na wajue ni nini Mungu analenga katika maandiko matakatifu. Tunaona kwamba kuna ufalme ambao Mungu anakaribia kuusimamisha, na ufalme huo hautaangamizwa milele. Na tena Biblia ikasema katika wafalme hao tunaingia tuweze kujua hao wafalme ni wafalme gani ambao hata ufalme wa Yesu utaangamiza. Tunaposoma kitabu cha Amose sura zake 3 fungu la 7, kuna neno ambalo msomaji atasoma kile ambacho anachokusudia kusudi tuweze kujifunza fundisho hili.
Amosi 3:7.
Ndio.
Biblia inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Ni kusema Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kufunulia watu siri zake. Hayo ni maandiko matakatifu. Na mbele Yesu sasa asimamishe ufalme wake, ni vizuri watu wajifunze Biblia, wajue unabii huu wa ufalme ambao utaangamizwa, na hapo Yesu naye asimamishe ufalme wake. Tunaanza na kitabu cha Danieli sura zake 2 fungu la kwanza. Unasema nini?
Danieli 2 fungu la kwanza, maandiko matakatifu yanasema hivi: Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza aliota ndoto, na roho Ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Ndio. Ni kusema huyu mfalme Nebukadneza aliota ndoto akazisahau na matafsiri zake hakuzijua. Biblia inasema akahangaika moyoni mwake. Ukiendelea kusoma, alitafuta wataalamu ili waweze kumwambia ndoto alizoota yeye mwenyewe na ajue matafsiri yake, hawakuelewa. Akatafuta waganga, lakini hawakuelewa. Tutaingia basi kwenye fungu la 27 na uendelee 32.
Kitabu hicho hicho kitabu 27
Mike.
Inasema hivi, ni kitabu cha Danieli 2 mstari wa 27.
Inasema hivi,
Maandiko yanaendelea kusema, Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Ni kusema kwamba yeye Nebukadneza aliporota mambo hayo, hakuna mtu wa chini ya jua ambaye angeweza kutafsiri ndoto hiyo. Lakini Danieli akasema Mungu wa mbinguni peke yake yeye anaweza kutafsiri. Msomaji ataendelea.
Akasema, ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
Ndio.
Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa, halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakavyokuwa. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri na upate kujua mawazo ya moyo wako.
Ikiwa Danieli hapa anaingia kwa kutafsiri hizi ndoto, lakini mwenyewe amekiri kwamba si hekima yake mwenyewe, bali ni hekima ya kimbinguni. Msomaji utasoma.
Wewe e mfalme, uliona na tazama,
Uliona na kutazama
sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo.
Ile sanamu ambayo ilikuwa inamtisha mfalme Nebukadnezari, Biblia inasema kwamba kichwa chake kilikuwa dhahabu, kifua kilikuwa fedha, na kiuno kilikuwa shaba, na miguu yenyewe yalikuwa chuma, na vidole vya miguu vilikuwa chuma na udongo. Ndio maana aliporota mambo haya akafadhaika moyoni mwake kwamba yeye hakujua yanalenga nini, akasitaajabu sana. Matafsiri yake sasa tutaingia kwenye 34.
Danieli 2:34 akasema, nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono.
32.
32.
Ndio.
32 anasema kwamba na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma Na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo.
Endelea.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mkono, nawe jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ni ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperushwa hata pasionekana mahali pake, na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote.
Asante msomaji. Habari za sanamu, Biblia inasema wazi kwamba mwisho wake ni jiwe ambalo lilishuka bila kuchongwa na mtu, likapiga hiyo sanamu ikakuwa kama makapi. Tunapoingia kwenye fungo, tafsiri ambayo Danieli alipatia mfalme ya kumuonesha kwamba ile sanamu inamaanisha wafalme wanne. Tuko pamoja?
Ndio.
Pale ndio tunapenda tuingie tuweze kujua hii sanamu. Msomaji utakuwa tayari?
Ndio.
Hii sanamu ilikuwa inamaanisha wafalme wanne. Biblia yenyewe itafsiri tuoneshe wale wafalme ambao Biblia ilitaja, ambao nani wao watatawala mpaka kurudi kwa nani?
Kwa Kristo.
Kwa Kristo. Utasoma
36.
Ndio.
Hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mikononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote, wewe u kichwa kile cha dhahabu. Na baada ya zamani zako,
Na baada ya zamani zako, yeye Nebukadneza ni kichwa inayomaanisha dhahabu. Baada ya zamani zako
utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaotawala dunia yote. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta.
Ni kusema kwamba sanamu Nebukadneza aliyoiota ilikuwa na sehemu nne, na hizo sehemu zilikuwa zinamaanisha wafalme wangapi?
Wanne.
Wanne. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kichwa na kifua na kiuno na miguu. Biblia ikasema kwamba ilikuwa inamaanisha wafalme wangapi?
Wanne.
Wanne. Tutaingia kwenye sura Danieli sura 5 fungu la kwanza, itaje wale wafalme ambao watafuata. Biblia yenyewe iyataje, wataje.
Danieli 5:1.
Ndio.
Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
Huyu Belshaza alipomiliki ufalme wa babaye akafanya karamu ya wakuu, wakala na kunywa, na baadaye kuna kitu kilichotokea kwenye karama hiyo. Utasoma fungu la 5.
Fungu la 5 Biblia ikasema, saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu
Ndio. Walipokuwa wakila na kunywa, kukatokea vidole vya mikono sawa vya mwanadamu,
vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya ufalme, mahali palipo kikabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika.
Ni kusema huyu mfalme, umesikia Jina lake ni nani?
Belshaza.
Belshaza, ambaye alimiliki ufalme wa babaye. Yeye kuona kitanga cha mikono kikiandika kwenye choka, maneno yenyewe alipoyatazama hakuyafahamu. Ikaomba tena kupatikane mtu mtafsiri, na ni yeye ni yule Danieli.
Mtafsiri.
Tutaona matafsiri yake sasa kwa fungu la 24 kuendelea.
Anasema katika Danieli 5:24, Biblia inasema hivi: ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa.
Msikie maandiko ambayo yalikuwa yakiandikwa kwenye ukuta wa nyumba ni haya.
Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi.
Ndio.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii:
Endelea. Tafsiri ya maneno haya ni hii.
Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani na umeonekana kuwa umepungua.
Ndio.
Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi.
Mungu asifiwe sana.
Amina.
Nikusema kwamba wakati wa ndoto ya mfalme Nebukadneza ni yeye ambaye alikuwa anatawala. Nyuma yake kukatokea ufalme mwingine. Biblia inasema kwanza kwamba ni ufalme wa Wamedi na Waajemi ndio walifuata ufalme wa nani?
Na Wajemi.
Wa Nebukadnezari. Pamoja na ile, tunaingia sasa ku sura yake ya 8, kitabu cha Danieli sura 8 fungu la kwanza peke yake. Tutakimbia kwenye fungu tena la 5 na la 6.
Danieli 8:1.
Ndio.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi, naam mimi Danieli, baada ya hayo yaliyonitokea hapo kwanza.
Ndio. Sura 5 na sura ya 6.
Mstari wa 5 na wa 6 akasema hivi: naam nilipokuwa nikifikiri fikiri, tazama, beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi.
Ndio.
Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. 6. Naye akamwendea huyo kondoo mume mwenye pembe mbili niliyemwona akisimama karibu na mto.
Hapa kumesikika beberu aliyekuwa na pembe moja. Kumesikika kondoo aliyekuwa na pembe ngapi?
Mbili.
Mbili. Endelea.
Niliyemwona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake. Nikamwona akimkaribia kondoo mume, akamwonea hasira kali, akampiga kondoo mume, akazikunja pembe zake mbili.
Basi tutaingia kwenye 20 na 21 fungu
Danieli 8:20 na 21 inasema, yule kondoo mume uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo falme wa Medi na Wajemi.
8. Ndio.
Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani, na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza.
Biblia iko wazi. Ni kusema mfalme wa kwanza ni Nebukadnezari, aliyefuata ni mfalme wa Wamedi na Waajemi. Mfalme aliyefuata tena, Mungu akaifunulia Danieli, akaona kondoo aliyekuwa na pembe mbili akipigana na beberu aliyekuwa na pembe ngapi?
Mmoja
Moja. Walipopigana, kondoo akashindwa kukamiliki beberu, lakini naye pembe yake ikafanya nini?
ikavunjika.
Ikavunjika. Hasa Biblia inasema kwamba ile beberu yenyewe inamaanisha ufalme wa Yunani.
Kiyunani.
Njoo Njoo beberu.
Beberu.
Tayari hapa tumekwisha kuona ufalme ngapi? Tatu. Biblia imesema ufalme wa kwanza ni wa Nebukadnezari, wa pili ni ufalme wa Medi na Wajemi, ufalme wa tatu ni ufalme wa Kiyunani.
wa Kiyunani.
Pembe lililovunjika ni ufalme wa Yunani, yaani Alexandre au Alexandre Mkuu. Pamoja na ile hapa ni matafsiri ya Biblia. Tungali tunaona wale wafalme ambao Yesu alisema kwamba nyuma ya wafalme hao Yesu naye ufalme wake atausimamisha. Tunaingia kwenye kitabu cha Danieli sura zake 7. Msomaji utaharakisha tuone tena mambo mengine kuhusu hawa wafalme.
Danieli 7 1.
Ndio.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne.
Alipokuwa kwenye ndoto yeye Danieli akakuwa katika maono yake akaona pepo nne zikaingia baharini, na katika baharini kukatokea wanyama wangapi?
Wanne.
Wanne. Utaendelea kwa kusoma.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya. Akainuliwa katika nchi, akasimamisha juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Na tazama mnyama mwingine wa pili,
Mnyama mwingine wa pili ni kama dubu,
ni kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mabavu ilikuwemo kinywani mwake na katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Mungu akubariki msomaji. Ni kusema sanamu ya Nebukadnezar mwenyewe ilikuwa na sehemu nne. Na tena Danieli naye alipopewa haya maono akaona wanyama wane waliotoka baharini. Mnyama wa kwanza alikuwa simba, wa pili dubu, wa tatu chui, wa nne wanasema ni mnyama wa kufanya nini?
Wa kutisha.
Wa kutisha. Na tayari alikuwa na pembe ngapi?
10.
10. Hata mbuzi zinakuwa na pembe ngapi?
2.
Ng'ombe zinakuwa na pembe ngapi?
2.
Mliwahi kuona mnyama aliyekuwa na pembe 5?
Hapana.
Lakini huyu wa unabii yeye alikuwa na pembe ngapi?
10.
10.
10. Biblia ayo peke itatuambia hawa wanyama wanne wanamaanisha nini. Soma fungu la 17.
Danieli 7:17. Maandiko yanasema hivi: wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Si basi hawa wafalme wangapi?
Wanne
Wanne.
Wa hao wanyama wakubwa walio wane ni wafalme wanne watakaotokea.
Aha. Ni wafalme wanne watakayotokea wapi?
Duniani.
Duniani. Simba ule anamaanisha ufalme Wa Nebukadneza. Mfalme wa pili una nani? Mnyama wa pili yani dubu.
Dubu.
Dubu, si hivi?
Ni kweli.
Naye anamaanisha ufalme wa Wamedi na Wajemi.
Wa Wamedi na Waajemi.
Mnyama wa tatu yaani chui anamaanisha ufalme wa Kiyunani.
Chui wa Kiyunani, wa Kiyunani, Alexander the Great.
Ndiyo mfalme. Mnyama wa nne wa kutisha naye anamaanisha ufalme wa Warumi.
Kirumi.
Wa kipagani.
Mnyama wa nne anamaanisha ufalme wa Warumi. Haya matafsiri ni ya kweli, ni ya uhakika, sababu haya yote ambayo tumeyahubiri tukiyasoma katika Biblia, hata na waulimwengu wanayafahamu, wanajifunza haya mafalme, wanavijua. Lakini nitapenda tusikie kwamba hawa wafalme wanne, je, leo hii tuwangojee hawa wafalme wanne?
Wanne.
Tuwangojee? Tungojee ufalme wa Kaldaya?
Hapana.
Tungojee ufalme wa Wamedi?
Hapana.
Tutangojea ufalme wa Ajemi?
Hapana. Hapana.
Tutangojea ufalme wa Kiyunani?
Wa Kiyunani? Hapana.
Tuingojee? Ni hapana.
Hapana.
Wanaposema ufalme wa Warumi, Yesu alipozaliwa alizaliwa kwa wakati ya ufalme wa Warumi. Wakati Yesu alizaliwa, alizaliwa kwa wakati wa ufalme wa Warumi. Tutaingia kwenye fungu la 23 tuweze kusikia habari ya hizo pembe.
Katika kitabu cha Danieli 7:23 akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Biblia inasema wazi, inasema mnyama wa nne atakuwa mfalme wa ngapi?
wa nne juu ya dunia,
Wa nne juu ya dunia.
utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuvunja vipande vipande.
Ndio
Na habari za zile pembe 10.
basi, msikilizaji, na wewe usikie habari za hizo pembe 10.
Hey, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
Ni kusema kwamba huyu mnyama alikuwa na pembe 10, baadaye yake akaona pembe lingine, lakini likaangusha pembe ngapi?
Tatu.
Tatu. Huu nabii inatuonesha tena kwamba hizi pembe 10 ni wafalme wangapi?
10.
10 waliotokea duniani. Tuwataje mbele yenu tuweze kujua kwamba hao wafalme tuwangojee au walishapita. Patia Mike Robert, msikilize hao wafalme wanaomaanisha pembe ngapi?
Asante.
10.
10.
Zile pembe 10 zilizoonekana kwenye yule mnyama, ina maana ilipofika mwaka wa 476 ufalme wa Rumi ulianza kudhoofika na mamlaka iliyokuwa ya Rumi ikagawanwa na falme 10 za nchi zile za Ulaya, ambayo moja ilikuwa ni Germany, ya pili ilikuwa ni England, ya tatu ilikuwa ni France, ya nne ilikuwa ni Italy ambayo ndiko Rumi ilikuwa, alafu ya tano ilikuwa ni Switzerland, ya sita ilikuwa ni Spain, ya saba ilikuwa ni Portugal na Heruli, Vandals na Ostrogoths.
Mungu akubariki msomaji. Hawa hizi pembe 10 Zinamaanisha hawa wafalme ambao tumetoka kuwataja. Hawa wafalme walishatawala, wala tuwangojee,
Walitawala.
walishatawala.
Tayari.
Na hapa Kenya walipafika, hapa walifika.
Walifika kabisa.
Hizi pembe 10 tayari wamekwisha kutawala.
Kwenye ukoloni walifika Kenya.
Ndiyo, si wakoloni walifika huku? Walifika. Asante. Ikiwa mnatufuata vizuri, habari ya simba zilishaisha, ufalme unaomaanisha dubu ilishaisha, chui, habari za ufalme wa chui isha, pembe 10, yaani wafalme 10 nao walishafanya nini?
Wamepita.
Wanapita. Msomaji sasa usonge mbele tuyue habari za pembe ndogo.
Naam. Anasema katika Danieli 7:28
24.
24.
Ndio.
Danieli 7:24 anasema, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza.
Huyu pembe ambaye ataondoka baada ya hao, mfuate vizuri.
Naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
Ndio. Atawashusha wafalme wangapi?
Watatu.
Watatu. Ni kusema hivi, kwa kuwa pembe inamaanisha ufalme, huyu pembe kusudi amiliki na atawale, aliangusha pembe tatu, yaani aliangusha ufalme wa Wavandali na Wastrogoti na Waheruli, kisha akatawala.
Waheruli, Waheruli.
Soma tena.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu
Huyu pembe atanena maneno kinyume chake aliye wapi?
juu,
Aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu
Naye atawazofisha watakatifu.
watakatifu wake aliye juu.
Hii pembe inafanya vizuri
Hapana.
tena,
Naye ataazimu kubadili majira na sheria,
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Majira na sheria.
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Kusudi tupate kwenda mbele, tufahamu kwamba ufalme wa Warumi unakuwa na sehemu mbili. Ufalme wa Warumi unakuwa na sehemu hizi mbili.
Mbili,
Sehemu ya kwanza ni ufalme ya Warumi wa kipagani. Pili ni ufalme ya Kikristo. Huyu pembe alitawala katika kuanza ufalme wa Warumi ya Kikristo. Ni kusema kwamba huyu pembe kule kupiga vita na kuangusha pembe ngapi?
Tatu,
Tatu. Hawa wafalme watatu hawakupenda Roma ya Kikristo itawale ndani ya kanisa na tena watawale serikali.
Serikali.
Waheruli na Wavandali na Wastrogoti wakakataa. Ikakuwa sasa kuwapiganisha. Walianza kuwapiganisha katika mwaka wa 58, wakawashinda katika mwaka wa 588. Ndipo sasa huyu pembe ndogo, yani ufalme wa Kirumi wa Kikristo ukaanza. Lakini kile ambacho mtakapokisikia ni kwamba huu ufalme wa pembe akafanya mambo mabaya. Ya kwanza, msomaji atayarudilia fungu ya 25.
Anasema,
Habari za pembe huyu ndogo, yaani Roma ya Kikristo, yaani upapa.
Ndogo. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Ni kusema Roma ya Kikristo ikanena maneno kinyume chake aliye wapi?
Juu.
Juu.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Kuzoofisha watakatifu ni kwamba aliwaua na kuwatesa wale wacha Mungu.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Yeye mwenyewe atajituma kubadili sheria na nini?
Na majira.
Na majira.
Nao
Kubadili sheria mwenyewe katika amri za Mungu ambazo tunazisoma katika kitabu cha Kutoka sura 20 kuendelea. Hapa kunapatikana amri ngapi? 10. Huyu mnyama akajituma kuondoa amri ya pili inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Huyu pembe ndogo ambaye ni ufalme wa Kirumi wa Kikristo, yaani upapa, wakaondoa amri ya pili, hasa hasa wakaanza kutengeneza sanamu kama sanamu ya Maria, kama sanamu ya Yusufu, kama sanamu ya Yesu, na kuanza kuziweka kwenye hekalu.
Makali.
Akaondoa amri ya pili, yaani amri ya nne, amri ya nne inayosema ikumbuke siku ya Sabato na ufanye nini?
Uitakase
Uitakase. Huyu pembe ndo akaondoa amri ya nne inayosema kupumzika siku ya Sabato na kuitakasa.
na kuitakasa
Ndiyo hii ya leo, yeye akaweka Jumapili, yaani siku ya jua. Ile fungo ya 25 ikasema atabadili sheria. Sheria ya kwanza ni sheria ya pili katika amri za Mungu, na tena ni amri ya nne inayosema kuhusu kutii Mungu na kupumzika Sabato yake. Hakuachilia hapa na kudhoofisha watakatifu. Mabaya yake yanaendelea, na niwaambie kwamba hawa wafalme wote ambao tumejifunza, hakuna mfalme aliyefanya mabaya zaidi ya huyu. Kama vile naye kumiliki kwake ni tofauti sana ya wafalme wengine. Tarudilia neno hili, kumiliki kwa mfalme huyu wa pembe ndogo ni tofauti ya ufalme mwingine. Mfano nawapa Danieli sura 2 fungu ya 21 kunasema nini?
Danieli 2:21, Biblia inasema hivi: yeye hubadili majira na nyakati,
Inasema Mungu yepeke.
huzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme.
Rudia tena, hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe.
Yeye hubadili majira na nyakati,
Yeye Mungu hubadili majira na nini?
Na nyakati
na nyakati,
Kisha tena mnyama naye akajituma kufanya hivyo, kubadili.
kubadili
Pili,
huzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme.
huzuru wafalme na kuwamilikisha wanani?
Wafalme.
Wafalme. Lakini huyu pembe ndogo, yaani ufalme ya Waroma wa Kikristo, wao hawakumilikishwa na Mungu, lakini
milikisha na shetani.
walimilikishwa na Shetani. Tuweke fungo Daniel, kitabu cha Ufunuo sura 13 fungu la 2.
Ndio.
Ufunuo 13 fungu la 2.
Utaona ni nani alimilikisha huyu mnyama.
Ufunuo 13 aya ya 2 inasema kwamba na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kichwa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake.
Watu wasikie pale. Yule joka akampa nini?
Yule Joka akampa nguvu zake.
Wanaposema joka wanasema nani?
Shetani.
Sasa huyu joka akapatia ule mfalme nguvu zake
nguvu zake na kiti chake
na kiti chake cha enzi Na uwezo mwingi.
enzi na uwezo mwingi.
Mahali ambapo shetani alikuwa akikaa kwenye kiti chake cha enzi cha shetani, akasimama akapaikalisha pembe ndogo na mamlaka yake.
ndogo Yake.
Ndiyo maana hii pembe ndogo ni ufalme ambao ulimilikishwa na nani?
Na shetani.
Na shetani. Fungu la 5 basi.
Ufunuo 13 fungu la 5.
Anayepata ufalme kutoka kwa Ibilisi atafanya mambo gani?
Anasema kwamba Ufunuo 13:5, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Ndio.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na
Akafungua kinywa chake afanye nini?
Kumtukana Mungu.
Amtukane Mungu.
Na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni.
Sijui kwamba tuko pamoja. Alitukana nini na nini? Alitukana Mungu, akatukana
Maskani
jina lake
jina lake,
lake maskani
na maskani yake
akatukana nini?
yake, maskani ya Mungu
Maskani yake.
nao wakao mbinguni.
na hao wanaokaa mbinguni.
Tuone kwamba tuko pamoja. Ni matusi mangapi?
Manne.
Muyarudilie.
Alimtukana Mungu na jina lake na maskani yake na wakaao mbinguni.
Akatukana Mungu ndio ndio Aliyetukana Mungu namna hivi ni Nebukadnezari?
Hapana.
Ni Waperesi?
Sio.
Hapana.
Ni Wayunani?
Sio.
Ni Roma ya upagani?
Sio.
Hapana.
Ni Roma ya Kikristo, yaani pembe ndogo.
Ya Kikristo. Ndogo.
Alibadili sheria na nyakati, akatukana nani? Mungu.
Mungu.
Unaweza kukubali utawaliwe na mfalme huu?
La, kiroho hapana.
Unaweza kufuata huyu mfalme ambaye lengo lake ni kumtukana nani?
Hapana. Mungu na maskani yake.
Mungu muumba na maskani yake. Mabaya yake inaendelea. Tutasoma Danieli sura zake 8 fungu la 11. Tuendelee kuona mabaya yaliyosababishwa na huyu pembe ndogo.
Danieli 8:11.
Nasema
Maandiko yanasema hivi: naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo.
Unaona, huyu mfalme Rumi ya Kikristo ikajitukuza. Angalia hapa, anafanya hivi, anapandisha tu mabega mpaka awe sawa Yesu, sio hivi?
Ndio.
Anajipandisha kabisa, afikirie ufalme wa nani? Wa Yesu. Tena
Ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima.
si Yesu ni sadaka ya daima?
Ndio.
Mnakubali kwamba Yesu ni sadaka ya daima?
Ndio.
Hata mwalimu wa kwanza amefundisha.
Ndio.
Kisha sasa huyu pembe ndogo lengo lake ni kuondoa sadaka ya kufanya nini?
Ya daima.
Ya daima. Baba inaendelea.
Na mahali pa patakatifu pake pakaangushwa chini.
Lengo lake ni kuangusha patakatifu pa patakatifu pa mbinguni. Maana kwamba kitabu kinasema kwamba Biblia inasema kwamba Yesu aliingia patakatifu pa mbinguni ili aweze kuwa mpatanisho wetu na nani?
Na
Na Mungu.
Na Mungu.
Mungu.
Huyu pembe ndogo kule kuangusha patakatifu pa patakatifu ni kule kufundisha watu na kuwaambia hivi, Bikira Maria awaombei. Ijapokuwa Yesu mwenyewe ndiye anatuombea kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa Baba. Wakaanza kufundisha Paulo atuombei, Petro awaombei. Ile ni kuangusha hema takatifu.
Takatifu.
Maana mwombezi wetu ni mmoja, ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Tungali tunazungumzia kuhusu mabaya ya pembe ndogo. Soma tena.
Na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa.
Ndio. Habari ya pembe ndogo alifanya iwezekanavyo aangushe kweli chini na kuikanyaga.
Kweli.
Ndiyo shabaha yake, kuangusha ukweli.
Kweli yote. Ukweli kweli chini.
Kule kuangusha ukweli ni nini? Kule kuangusha ukweli, na niwaambie kwamba neno hili mliogope. Tutaliogopa namna gani? Tukishasoma kitabu cha Yohana sura 14 fungu la 6, ni hapo hapo utaogopa neno hili ambalo huyu pembe alilolifanya.
Yohana 14 fungu la 6 inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Hausikii?
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amen.
Biblia inasema hivi, Yesu mwenyewe ndiye njia na kweli na uzima. Kisha mnyama naye akaangusha kweli chini.
Kweli.
Hapendi watu wajue kweli, lakini atapenda watu wajue uongo, waamini uongo, baishi katika nini? Kauongo.
Uongo.
Unaposema kweli, jinsi mnaniangalia hapa, ni nini hii? Si ni Biblia?
Biblia.
Ndio.
Ni uongo?
Ni kweli.
Ni nini?
Kweli.
Na haya yote tunayoyasema mbele yenu ni Biblia.
Ni kweli.
Tutasoma kitabu kimoja kitusaidie kuelewa ni ukweli gani huyu mnyama aliangusha chini. Na ningali nawaambia kwamba tunasimama mbele zenu kwa mchana wa leo ili tuweze kufundisha huu unabii, watu waelewe habari za mnyama huyu ambaye alifanya mambo mabaya na makufuru, ili watu wasije wakajue kweli. Msomaji, utasoma kitabu ulicho nacho mkononi.
Pambano Kuu ukurasa wa 40 kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni 51, wakifafanua kwamba watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ndio.
Neno la Mungu, sikiliza walivyofanya.
Ndio baba.
Shetani alifahamu vyema kuwa maandiko matakatifu yangewawezesha watu kutambua madanganyo yake na kuhimili nguvu zake.
Nauliza mkutano, umesikia?
Ndiyo, alitambua
Shetani
Ametambua ya kwamba
vizuri
anatambua vizuri kwamba watu kujua ukweli na kuielewa watamkimbia.
maandiko. Ndiyo, hata Mwokozi wa ulimwengu alipinga mashambulizi yake kwa njia ya neno.
Amen.
Kwa kila shambulizi, Kristo alikuwa na ngao ya ukweli wa milele akisema imeandikwa.
Ndio.
Alipinga kila shauri la adui kwa kutumia hekima na nguvu za neno.
Amen.
Ili shetani adumishe ushawishi wake kwa wanadamu na kuimarisha mamlaka ya upapa isiyo ya haki, ni lazima awashikilie katika ujinga wa kutoyajua maandiko.
Oh.
Biblia ingemuinua Mungu na kuwaweka wanadamu wenye ukomo katika mahali pao sahihi. Kwa hiyo kweli zake takatifu ni lazima zifichwe na kuzuiwa. Njia hii ilichukuliwa na kutumiwa na kanisa la Roman kwa muda wa miaka mamia. Usambazwaji wa Biblia ulipigwa marufuku. Watu walizuiwa kuisoma au kuwa nayo katika nyumba zao, na makasisi na maaskofu wasio waaminifu walitafsiri maandiko yake ili kuendeleza umaarufu wa kujifanyia kwao. Kwa njia hiyo, Papa alikuja kutambuliwa na karibu ulimwengu wote kama msaidizi wa Mungu duniani aliyepewa mamlaka juu ya kanisa na serikali. Mgunduzi wa makosa Biblia alipokuwa ameondolewa, shetani alitenda kama alivyotaka.
Umesikia kwamba kitabu kinasema wazi kwamba shetani alifahamu kwamba kule kusoma ukweli, kusoma Biblia, watu watajua ukweli, watajua Mungu wa kweli, watajua shetani na njama zake, na watamkimbia.
Ni hapo sasa akapitia katika ufalme huu, yaani ufalme wa Roma wa Kikristo, yaani pembe ndogo, yaani
Ndogo.
Upapa.
upapa, kuondoa maandiko matakatifu katika mafundisho yao, hata na kuyaficha ili watu wasisome maandiko matakatifu wapate
Sawa sawa.
Kuelewa.
kuelewa. Haya yote tunayasoma kwa ajili ya ile fungo inayosema kwamba huyo pembe ndogo ataangusha kweli wapi?
Chini.
Chini. Na Biblia inasema hata kweli iwekwe kwenye kuta, watu wote wafanye nini?
Walioni.
Waisome na waijue. Sasa shetani nayo anaangusha wapi?
Chini.
Chini. Ningependa tuendelee na fundisho hili, lakini tukikariri mambo haya. Kumbusha watu, huyu pembe ndogo kuhesabia mzuri, atakuwa ufalme sawa wa aina ngapi? Huyu pembe ndogo Benjamin ana mabaya mangapi?
Naam. Mengi.
Tulia kwanza, utayasema.
Ndio.
Hautasema mengi,
Nitasema, nitajaribu kunyambulisha.
utasema kitabu na kosa, watu waelewe makosa ya huyu mnyama.
Ndio.
Tuko pamoja?
Vizuri sana.
Fuatilia jinsi sasa Biblia imetuonesha hawa wafalme watafuatana namna gani. Mfalme wa kwanza alikuwa ni nani?
Nebukadneza
Wa pili,
alikuwa ni Waamedi na Waajemi, ni Wayunani,
wa tatu, wa nne.
mnyama wa kutisha,
Shida kubwa sasa, akakuwa na pembe
Waroma wa kipagani hao. Ndogo,
mnyama wa kutisha alikuwa na pembe 10.
alikuwa na pembe 10. 10.
Hizi pembe 10 Biblia ikasema kwamba ni wafalme wangapi?
10.
Hatutarudia nyuma tena.
Tuenda.
Pana maike kwa Robert. Taja tena hao wafalme 10.
Hawa wafalme 10 waliochipuka katika falme ya Rumi baada ya kuanza kudhoofika ni hawa. Mamlaka yake iligawanywa na German, England, France, Italy, Switzerland, Spain, Portugal, Heruli, Vandals na Ostrogoths.
Chukua malike tena.
Ndiyo.
Akaondoa wafalme wangapi huyo pembe ndogo?
Aha, wa pembe ndogo aliondoa wafalme watatu. Hao ni Waheruli, Vandals na Ostrogoths.
Kwa nini aliwaondoa?
Falme hizi zilipinga mamlaka ya upapa kwamba papa hapaswi kutawala kidini na kisiasa. Basi ufalme wa upapa kwa kuungwa mkono na hizi nchi saba wakapiga hawa na kuwang'oa kabisa.
Waliondolewa mwaka gani?
Wameondolewa kabisa finally mwaka 338.
Mungu akubariki.
Amen.
Pia wakati pembe ndogo alipomiliki katika ufalme wa hapa duniani, akafanya mabaya mangapi Benjamin?
Yani katika Daniel sura ya 7 mstari wa 25 mmetusomea, mwalimu ametusomea kwamba
Wasikilizaji mtazihesabia
moja, ataazimu kubadili majira na sheria. Hayo ni mawili, majira na sheria. Katika Daniel sura
hata majira ni saa, ni mwezi, ni mwaka.
ni kweli ndio.
Sasa kwa mwezi, kwa utaratibu kila mwezi ingekuwa na siku
30.
30, lakini leo kunakuwa 28, 29, 31 na 30. Ni huyo mnyama, yaani upapa. Majira ni saa, jinsi watu wanahesabia. Endelea kuonesha mabaya ya huyo pembe ndogo.
Aha. Katika Daniel sura ya 8, katika Daniel sura ya 8 yule pembe ndogo nianzie Ufunuo ndio umeanzia sura ya 13 mstari wa 2, atamtukana Mungu.
Ndio, ndio, mumeelewa?
Atatukana nani?
Mungu.
Mungu.
Atatukana maskani yake, atatukana jina lake, na atatukana wakaao mbinguni.
Ndiyo.
Huyo ni pembe ndogo. Katika Danieli sura ya 8 umetusomea kwamba yule pembe ndogo moja ataangusha hema takatifu na kumuondolea sadaka ya daima. Maana yake atamuondoa Yesu katika huduma ya kuwa, yani atawafanya watu wasimtegemee Yesu katika huduma ya kuwatakasa na kumuungamia dhambi, badala yake amuweke papa na mapadri kwamba ndio wao wanaungamiwa. Pili, yaliyo ya kweli atayaangusha chini.
Yaliyo kweli ataangusha wapi?
Chini.
Chini. Tutaona vitanga vya mikono ambavyo vinaweza kuchagua huyu mfalme. Ndio. Nani anaweza kumchagua?
Mbaya mno. Yaani huyu labda kumchagua ni kutomjua, lakini ukishamjua hakuna sababu ya kumchagua.
Hakuna hata. Ukishamjua uweze kumchagua na kutembea katika mamlaka yake.
Yake.
Niwaambie hili. Nitawaambia hili. Nikusema huyu mfalme, yaani pembe ndogo, yaani upapa, wanaamini, wana ujuzi, wana ufahamu tosha kwamba hakuna yeyote atakayewaondoa madarakani duniani.
Wanajua.
Tarudia, pembe ndogo, yaani upapa, wana ufahamu, wana uhakika kwamba hakuna yeyote atakayemuondoa madarakani.
Ndogo.
Wapi?
Duniani.
Hapa duniani. Hawaogope bara yoyote ya hapa duniani. Hapo Vatican hawaogope Amerika, hawaogope Afrika, hawaogope tena wapi?
Asia, Ulaya, Asia.
Aha, tena wapi? Ni kusema hapo Vatican hawana oga, hawana wapelelezi, hawana majeshi wa kuchunga usalama hapa duniani kwa kuogopa mtu ambaye anaweza kujiinua kwenda kupiga upapa. Wanalala na kusinzia hapa duniani. Wanaufahamu kwamba pembe ndogo, upapa, wanaufahamu kwamba atakaye muondoa madarakani atatoka
Mbinguni.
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 Ninayoyasema ni kweli
Wanayafahamu vizuri.
na wanayafahamu vizuri. Mwanajeshi anaweza kuelekeza silaha mahali ambapo adui wake hayupo?
Hapana.
Hapana.
Sijui sikilizisha neno hilo.
Ni kwamba Vatican ambayo ni makao makuu ya upapa au Katoliki,
Makao.
Ndio.
wana uhakika kwamba hakuna nchi au dola yoyote inayoweza kujaribu kuwashambulia, kwa sababu ndio wanaomiliki dunia na watu wa ulimwengu mzima unawatii,
Ndio. Na hawana kinga na hawana wapelelezi.
wala yaani wao hawajaweka jeshi kwa ajili ya ulinzi wa nchi yao.
Kila nchi inakuwa na wapelelezi bakujua maadui, si hivi?
Ndio
Lakini upapa hawana. Banajua kwamba duniani hakuna mtu mwenye atafanya nini, atasubutu kuwaondoa madarakani.
atajisubutu kuwaondoa madarakani.
Lakini upapa unajua kwamba wataondolewa madarakani, na wanaufahamu kwamba atakayewaondoa madarakani ni Yesu Kristo kutoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kwa kuogopa sasa anatukana ule Mungu kule tu, anabadili sheria za nani tena?
Za Mungu
Zake anabadilisha.
Mungu.
Ni hivi, kweli ya kuokoa duniani inatoka wapi?
ndio
Mbinguni.
Mbinguni.
Anajua kwamba ile kweli ndiyo silaha kubwa ya kumuondoa yeye madarakani.
Madarakani.
Anaiangusha chini kusudi watu waendelee kuamini ndio uongo, azidi kuendelea
Ai.
kuwatawala.
kutawala. Huyu mnyama, yaani pembe ndogo, yeye anajua kwamba atakaye Muondoa madarakani ni nani?
Ni Mungu kwa kutumia ukweli.
Ni Mungu. Na tena wacha Mungu na Mungu na Yesu Kristo wote wanawajika kwamba hakuna ufalme mwingine hapa chini ya jua atakayeondoa upapa madarakani ila Yesu Kristo.
Amina.
Tuko pamoja?
Vizuri.
Haone sasa ni kitu cha mshangao kuona wewe haujue kwamba huyu ambaye ametawala leo kwamba Yesu ni yeye anaenda kufuata. Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Anayetawala leo ni pembe ndogo.
Ndogo. Yaani
Atakapoondolewa madarakani, atakayetawala ni nani?
ni Yesu.
Ni Yesu Kristo.
Ufalme utakaofuata uliopo ambao ni wa pembe ndogo, utakaofuata ni wa Yesu Kristo.
Ni wa Yesu Kristo. Hata na pembe ndogo ambaye ni mwanadamu, wewe ndio haujui na haujue mabaya yake. Ndiyo maana mnapotuona mahali hapa tunafunua siri zote za huyu mnyama kama vile zimeandikwa ndani ya Biblia. Moja ile. Ya pili, tunawatayarisha kwamba kisha huyu mnyama Yesu atatawala.
Ndio.
Amina.
Tatu, tunawatangazia kukimbia huyu mnyama. Ni mambo mangapi?
Matatu.
Sijui nani anaweza kuyarudilia.
Yarudie. Alafu tutarudia. Rudia, alafu tutarudia.
Tuko pamoja?
Ndio.
Leo tunawatangazia kukimbia
Huyu mnyama
huyu mnyama. Tunafundisha watu na kuwaelekeza katika Biblia kwamba huyu mnyama utawala wake utaadhibiwa na utateketezwa. Yesu ndiye atafanya nini?
atauangamiza.
Atauangamiza. Tatu, tujue mabaya ya pembe ndogo yaliyosababisha ulimwenguni na watu wakafanya nini? Wakayaamini. Soma Ufunuo sura 14
Ufunuo 14, Ufunuo 14 fungu la ngapi mwalimu?
na 9.
Ufunuo 14 fungu la 9, maandiko inasema kwamba
Njoo tangazo sasa.
na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Ndio.
Asante. Huu ujumbe tunaowahubiri, ujumbe ambao wiki mzima imeisha gari kizunguka, hata na vipaza sauti vikisikika huku kwenu, si ujumbe wa kuwalaani, si ujumbe wa kutukana, si ujumbe wa kukata hukumu, lakini ni ujumbe ambao unakuwa onyo ya mwisho. Ni ujumbe wa nini?
Onyo
Ni onyo la mwisho.
Onyo ya mwisho.
Ni ujumbe ambao unatoa onyo duniani kukimbia mnyama, yani ufalme wa upapa, kukimbia sanamu ya mnyama, yaani muungano wa madini, muungano wa madhehebu, njo sanamu ya nini?
ya mnyama.
Ya mnyama, na kukimbia chapa ya mnyama.
Ya mnyama.
Chapa ya mnyama ni ile siku iliyowekwa na mnyama, yaani Jumapili. Akaondoa sabato ya Mungu akaweka yake. Hasa hii ni ujumbe unakuwa onyo kwamba yeyote atakayepatikana katika chini ya uongozi na utii ya mnyama na kuonekana katika madini ambayo yameunga sanamu ya mnyama, hata na kupumzika Jumapili, wale ndio watakunywa ghadhabu ya Mungu.
Ndiyo maana huu ujumbe, nitarudia, si ujumbe wa kutukana, si ujumbe wa kukata hukumu, lakini ni onyo
Ya mwisho.
ya mwisho. Na niwaambie kwamba jambo kanisa la Mungu,
Hatujambo.
Yesu atakuja.
Amen.
Yesu atafanya nini?
Hakika.
Kwa wale ambao tulianza nao, ule ambaye alionyesha jinsi ufalme utafuatana akiwa Danieli, alikuwa kwa ufalme wa Nebukadnezari, si ni hivi? Akaona ufalme wa pili, akaona wa tatu, akaona wa nne, si ni hivi? Akaona pembe na akaona pembe ndogo. Vile alivyoona vikafuatana vile bila kukosea.
Bila kukosea.
Kwa nini Yesu hatakuja?
Atakuja.
Atakuja.
Satakuja.
Kabisa.
Atakuja.
Yesu mwenyewe ndiye ataadhibu mnyama. Sikia fungo ya kumwadhibu. Sikia fungo ya kuadhibu mnyama. Danieli sura 7 fungo la 26.
Danieli 7 fungu la 26.
Aha.
Kitabu ni cha Danieli 7:26, Biblia inasema hivi.
Ndio.
Lakini hukumu itawekwa, nao watamwondolea mamlaka yake, kuipoteza na kuiangamiza hata milele.
Lakini ndio, Sasa kwa watu wenyewe wanasomaga mzuri, ukisoma Ufunuo sura 13, usiingie huku. Ufunuo 13, Biblia ikasema ule mnyama ni wa kushangaa, anashangaza, ana nguvu, ana uwezo, hakuna mtu ambaye anaweza kushindana naye.
Na
Si maandiko inasema?
Maandiko.
Lakini sikia fungu inasema yule mnyama taadhibi, na usikie ni nani atafanya nini?
Atakaye mwadhibu.
Atakaye mwadhibu.
Anasema hivi katika Danieli 7:26, lakini hukumu itawekwa, nao watamwondolea mamlaka yake,
Ule pembe ndogo,
kuipoteza na kuiangamiza hata milele.
ndiyo Akisha huyu Yesu ataangamiza ufalme wa pembe ndogo na kuipoteza. Kisha ufalme Yesu ataupatia wanani? Soma.
Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu.
Amen.
Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii.
Na labda hii ndio fungu la mwisho kwa fundisho letu. Biblia inasema hivi, Yesu akisha kuangamiza ufalme wa mnyama na kuiteketeza na kumhukumu, ufalme ataikabidhi wa watakatifu.
Watakatifu.
Leo wanaotusikiliza mkiwa mbali na karibu, fahamu kwamba muda kitambo nanyi mtatawala.
Amen.
Nasi tutafanya nini?
Tutatawala.
Nasi tutatawala. Kumaliza kwangu, ni nani ambaye anaweza kutuonesha jinsi ufalme utafuatana? Na ufalme wa mwisho umesikia ni ufalme wa nani?
Ufalme wa Kristo.
Benjamin, ingia.
Asante.
Aha.
Ufalme ulianza ukiwa wa Wakaldayo ukiongozwa na Nebukadneza.
Ndio.
Ufalme wa pili ulifuata ukiwa ni wa Wamedi na Waajemi ukiwa unaongozwa na Darius na Koreshi.
Ndio.
Ufalme wa tatu ulikuwa ni wa Wayunani ukiwa unaongozwa na Alexander Mkuu.
Ndio.
Ufalme wa nne ulikuwa ni Rumi ya kipagani iliyokuwa inaongozwa na Makaisari.
Ndio. Ndio.
Baadaye akaja pembe ndogo aliyoongozwa na upapa.
Ndio.
Huo ndio uliopo sasa hivi.
Ndio uliopo sasa hivi.
Ujumbe huu unaohubiriwa unaandaa ufalme unaokuja wa Yesu Kristo ambao utaangamiza huu ufalme wa pembe ndogo, na ufalme wa Yesu Kristo atawakabidhi watakatifu wamiliki milele na milele.
Kwa nini watu wakae hapa chini ya jua, wakule, wakunywe, wavae bila kujua wakati wao watatawala?
Amen.
Ni shida.
Ni shida.
Ni shida.
Shida.
Kumbi wateule wa Mungu ambao watakimbia mnyama Hapa karibuni nao watapewa nini?
Mamlaka watawale.
Ufalme.
Mamlaka watawale. Pamoja na ile nawaambia hivi, ni nani mfalme ambaye alitawala bila kupiga vita?
Hayupo.
Hakuna.
Kila mmoja kumwangusha aliyetangulia ilikuwa ni vita.
Ukianzia hapo kwa Nebukadneza, kila mfalme alitawala akishafanya nini?
Ndio. Akimpiga mtangulizi wake.
Akifanya vita mtangulizi wake. Yesu mwana wa Mungu naye leo anapigana vita, tena vita kubwa ya kupiga mnyama ili amwangushe, lakini silaha za Yesu Kristo ni kupitia ukweli wa Injili, ukweli wa Biblia, ndizo silaha za nani?
Ukweli
Za Yesu Kristo.
za Yesu.
Majeshi ambao wanatakikana leo kuwa tayari kupigana na mnyama, wanapigania ufalme wao. Kunahitajika wanawake, wanaume, wasichana na wavijana,
Ni kweli. Na watoto.
ndio hata na watoto, kujua makosa ya mnyama, kujua makosa ya madhehebu na kuyafundisha kusudi watu wayakimbie. Niwaulize wandugu wapenzi, wakina ngapi wanayepumzika Jumapili?
Wengi.
Wengi sana.
Wachache, wengi.
Wengi.
Ndio.
Wale wote inabidi wafundishiwe. Yesu anahitaji maaskari wa kupigana vita ili Yesu naye afanye nini?
Atawale.
Atawale. Pamoja na ile Biblia inatuhakikishia kwamba utawala wa Yesu ni utawala mzuri.
Amen.
Katika utawala wake hakuna hospitali. Katika utawala wa nani?
Kwa Yesu hospitali.
Hakuna nini?
Hospitali.
Hakuna hospitali. Ni utawala wa mubaya.
Hapana, ni mwema.
Mkiwe mnaogopa hospitali. Hii mahospitali ni za ubaya. Wanapojenga hospitali hapa, hawaweze kujenga hospitali hapa na bado hawajaona shamba ya wafu.
Yaani kando ya hospitali kuna kaburi, kuna makaburi ambao wanatenga eneo ambao watakuwa wanazika waliofia hospitalini.
Si ni hivyo?
Ni kweli, makaburini.
Katika utawala wa Yesu hakuna nini?
Hakuna kaburi.
Hakuna hospitali. Tena hakuna shamba, hakuna kaburi.
Hakuna kaburi. Na mochwari hamna.
Yaani mwalimu hajamaanisha hospitali ni mbaya, ni kwamba ni dalili ya kwenda kifoni.
Si ni mbaya? Mnadhania hospitali ni ya mzuri?
Lakini tutakuwa tunaenda tu.
Mtakuwa mnaenda, lakini ufalme wa Yesu hakuna kugonjwa.
Ni kweli.
Kwa jinsi hakuna kugonjwa, hakuna hospitali.
Hospitali.
Yaani hospitali
Kwa jinsi hakuna hospitali, hakuna nini? Kaburi.
ni kukosa namna.
Si ni hivi?
Kujenga hospitali
Ndio.
Kuwa na hospitali ni kukosa nini?
Namna nyingine
Ni kukosa namna nyingine. Katika ufalme wa Yesu hakuna jela. Huku kuna jela
Iko.
Duniani kuna jela
nyingi.
sana
sana,
Katika ufalme wa Yesu hakuna nini?
jela
Kwa ufalme wa Nebukadneza kulikuwa jela.
sana
huwezi kosa
Wamedi wa Peresi walikuwa na jela.
ndio
kabisa
Waroma walikuwa na jela.
mpaka leo
sana
Hata katika ufalme huu wa pembe ndogo kuna jela,
Iko.
kabisa.
kuna hospitali,
ndio
Kweli ndio.
kuna shamba ya wafu. Ufalme wa Yesu hauna jela, hauna hospitali, hakuna kaburi. Tuko pamoja?
Amen.
Hakuna magonjwa. Watu watastarehe kwa usalama na wataishi milele na milele.
na milele.
Wa ndugu wapenzi, ni hivi tujisikie kumpenda Yesu Kristo na kupokea ukweli wake. Sharti kukimbia mnyama na kukimbia sanamu yake na chapa yake mpaka neno hili lisikike, ndipo Yesu atakuja. Yeyote hatakimbia mnyama, yeyote hatakimbia sanamu ya mnyama, yeyote hatakimbia chapa ya mnyama, Shida ni ile fungo moja tunayosoma kwa Ufunuo sura 17 fungo yake ya kwanza na ya pili. Ndio maana inatubidi kukimbia huo mnyama. Soma msomaji haraka.
Ufunuo 17 aya ya kwanza na pili.
Ndiyo.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza.
Hapana, kitabu cha Ufunuo.
Unasoma Daniel hapo.
Wewe unasoma Daniel.
Ufunuo sura 16. Samahani, 16, samahani.
Ufunuo 16 aya ya kwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi.
Fuata pale chini sasa.
Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kusujudia sanamu yake.
Basi.
Na huyo wa pili,
Hapana, rudilia ile fungu kwanza.
Akasema, akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kusujudia sanamu yake.
Ni kusema huu ujumbe inasema hivi, unapokimbia mnyama na sanamu yake na chapa yake, hautaonja, hautapata hizi pigo saba. Na yeyote ambaye atakuwa na masikio magumu na kuzihaki pia, kesho wala kesho yake Mungu ataadhibu wote ambao wanaendelea kuamini mnyama na kutembea chini ya madhehebu ambao yameunga umoja na kuabudu Jumapili, yaani siku ya kwanza ya Jumaa. Ndio watapata pigo ya kwanza, pigo ya pili, pigo ya tatu mpaka pigo saba. Muone kwamba hata na Mungu naye anakasirika sana kwa ajili ya huyo mnyama. Kwa mchana wa leo, Mungu atusaidie sisi tukubali ukweli na tuishindanie, tumkubali Yesu Kristo na tukubali hema takatifu. Sisi tumpende Mungu wetu, tushindanie amri za Mungu ambazo mnyama mwenyewe aliangusha hata na kuzibadili. Ndipo tutaona ufalme wa Yesu ambao unakaribia kuja. Tunawatakia usikilivu mwema na Roho Mtakatifu awaandae ninyi nyote mnayetusikiliza mkiwa mbali na karibu. Wakati Yesu anapokaribia naye kumiliki ufalme wake, tupatikane katika huo ufalme, katika jina la Yesu Kristo mkombozi twaomba. Amen.
Amen.